Mwenye akili alijenga nyumba yake kwenye mwamba.
Kulikuwa na wajenzi wawili, ndio nakumbuka.
Ndiyo.
Okay, mjenzi wa kwanza alijenga nini na wapi?
Alijenga nyumba yake kwenye udongo.
Kwenye udongo.
Ndiyo.
Mjenzi wa pili alijenga nyumba yake wapi?
Kwenye mwamba.
Kwenye mwamba. Sasa hao wajenzi wawili ilitokea nini kwenye nyumba zao?
Ilitokea upepo na mvua.
Upepo na mvua.
Ndiyo.
Yule aliyejenga kwenye mwamba nyumba yake ilikuwaje?
Ilikuwa imesimama.
Na yule aliyejenga kwenye udongo nyumba yake ilikuwaje baada ya upepo kuja?
Ikapokea.
Ikambomokea. Kwa hiyo yupi ni mjanja na mwingine ni mpumbavu?
Alikuwa anajenga nyumba yake kwenye udongo.
Ni yupi huyo? Ni mjanja sana au ni mpumbavu?
Hapana.
Okay. Adrian, Mungu akubariki sana. Unakumbuka kisa vizuri, wajenzi wawili, mjenzi mwenye hekima na mjenzi gani?
Babu.
Mpumbavu. Kwa hiyo mwaka 2019 tusiwe wajenzi wapumbavu, tuwe wajenzi wenye hekima. Tujenge nyumba zetu wapi?
Kwenye mwamba.
Kwenye mwamba, ili tufanye inapokuja tufanyeje? Nyumba zetu zisibomoke. Mungu akubariki sana. Asante sana. Kama mnavyoona, leteni watoto wenu kanisani. Kwa mwaka 2018 kijana mdogo amekumbuka visa alivyofundishwa na walimu wake, na sisi ambao ni walimu pia tuweze kuendelea, tusikate tamaa kuwafundisha watoto wetu.